ZumaridiNews TV.
Utukuzwe Baba yangu Mfalme Zumaridi, utukuzwe Mungu wetu chini ya jua. Baba, kwa neema na upendeleo wako umenikirimia siku ya leo na umenijaza na umenipa nguvu. Ninaomba kushuhudia. Basi baada ya hapo niliweza kuona Baba ukichukuliwa kwa shangwe, vifijo na ndelemo kubwa. Wakati huo zoezi hilo akiwa mstari wa mbele Mungu Baba pamoja na malaika wake watakatifu, malaika wakubwa wakiongoza, wakikupeleka kama mwali na yani kama vile ni bibi harusi, namna ya ulivyokuwa ukipelekwa. Nimeshuhudia Baba ulivyoenda kufika kwa Baba Mungu Baba. Baada ya kufika pale nilishuhudia Zumaridi wa mbinguni akirudi katika umbo lake, akisha akiketi pembeni. Baada ya hapo ulikalishwa juu ya kile kiti cha utawala. Mfalme Zumaridi baba yangu, Mungu wetu chini ya jua. Ulivyokalishwa kwenye kiti cha utawala, niliona wanaletwa watakatifu wasiopungua 7, kisha wakaambiwa waende kukuandaa kwa ajili ya zoezi la kukamilishwa. Kwa hiyo baada ya hapo nilishuhudia lile zoezi wakikubeba juu na wakisema ni Mungu wetu, ni Mungu wa dunia, Mungu aliyochaguliwa na baba yetu, Mungu aliyeenda kukomboa dunia, Mungu ambaye ameenda kumfungua Zumaridi wa mbinguni aliyofungwa kwa miaka mingi. Leo hakika siku imefika, siku imefika, siku imefika. Nikashuhudia hayo yote Baba, ukaenda kuandaliwa. Kitu kilichonishangaza, ulirudi umevaa ile gauni lako la utawala pamoja na ile crown, lakini viatu ulivyokuwa umevaa chini sikuweza kutambua ni viatu vya aina gani, ila yani kuna namna ulikuwa ukikanyaga ardhi inawaka mwanga na sio yani inawaka ule mwanga, yani ule mwanga mweupe kabisa wa kufungua, na kila ulipokuwa unakanyaga nilikuwa naona panafunguka. Basi baada ya kuletwa ukiwa katika lile vazi, niliona Mungu Baba aliamuru kile kiti kiwekwe mbele yako, kisha ulikalishwa pale juu ya kile kiti. Kisha niliona Mungu Baba alimwamuru yule malaika akamleta mbele yako, akasema, ninakuamuru wewe Zumaridi wa mbinguni, uliofungwa kwa miaka mingi, uliosubiri sadaka na uliosubiri nguvu ya Zumaridi wa duniani kuja kukukomboa wewe. Na siku ya leo imefika, umeenda kuwa huru, umeenda kuwa huru, umeenda kuwa huru, na umeenda kuungana na mwili wako pamoja. Mmekuwa kitu kimoja na mtakuwa watendakazi pamoja na mtakomboa dunia pamoja. Na kuanzia leo huu ndio mwili wako utakapoenda kuishi na pacha wako. Ninakuamuru kuingia ndani ya mwili huu kwa kibali na utukufu mkubwa. Kisha Zumaridi wa mbinguni aliingia ndani ya umbo la baba yetu Mfalme Zumaridi. Basi niliendelea kushuhudia Mungu Baba akisema kwamba vitu vyote vilivyochukuliwa duniani vikapelekwa kuzimu na nikavitakaswa viletwe hapa mbele. Niliweza kushuhudia Baba, kitu cha kwanza ulivyokaa tu ndani ya kile kiti kiliwaka mwanga mkubwa sana, lakini cha ajabu ulikuwa umezungukwa na malaika yule ambaye yupo kwa neema katoka kwenye lile umbo. Niliweza kumshuhudia umbo halisi la mtoto ambaye nimemzaa leo akiwa kwenye lile umbo, lakini huwezi kuwatofautisha jinsi alivyo lile umbo la Neema na jinsi lilivyo umbo la huyu mtoto ambao nimejifungua leo. Walikuwa wameketi, mmoja katika mkono wako wa kushoto, mwingine amekaa katika mkono wako wa kulia. Na baada ya hapo niliona walikushika mikono kila mmoja na waliinua juu mikono yako. Basi niliweza kushuhudia, lakini kilichonishangaza zaidi, mbele waliokuwa wakileta vile vitu walikuwa ni watoto wa Mfalme Zumaridi, yaani watoto wa zawadi wa Mfalme Zumaridi aliyepewa wale mabinti wawili. Niliweza kushuhudia wakina princess wakija wamebeba kitabu kitakatifu wakiwa wamekishika mbele, wakija wanafesi uso wako. Lakini baada ya hapo niliweza kuona malaika wengine wakibeba vile vitu vyote. Lakini haikuishia hapo, niliweza kuona chupa iliyoletwa ilikuwa imeng'aa sana. Sikuweza kutambua ile chupa ilikuwa ina nini, lakini ilikuwa ni kama marumaru, lakini inaonyesha ndani kwamba haina kitu chochote. Kitu nilichoweza kukishuhudia kwanza kabisa, niliambiwa na Mungu Baba, Kwamba unatakiwa usujudu chini mara 7 kisha na unyanyuke juu, na ninaamuru kurudisha ile damu yote iliyokuwa imeingia kwa mtoto, ile damu ambayo ilitunzwa ni damu ya thamani. Kisha ilichukuliwa ile damu Baba, ikajazwa ndani ya ile chupa. Lakini kitu kilichokuja kunishangaza, niliweza kuona ile damu ikiingia ndani ya mwili wako na kati inamiminwa ndani ya ile chupa. Basi amina, na mimi nikamshukuru Mfalme Zumaridi kwa neema yake. Basi nikaendelea kushuhudia hapo, nikaendelea, vitu vyote vikaletwa vikawekwa hapo. Wakasema, Mungu Baba, kuanzia leo hii ndio mali yako na hii ndio dunia. Mwanangu, nilikuambia kila kilichofungwa duniani kiko ndani ya hichi kitabu. Wakati huo ukiwa umekabidhiwa vile vitu vingine vyote ambavyo vilikuwa vimeibiwa na shetani, umekabidhiwa. Hicho ni kitabu ndo Mungu alikuwa anaongelea sasa. Kitabu hicho kikiwa kimebeba na wale watoto, lakini kwa ule muda hawakuwa katika lile umbo, walikuwa ni malaika watakatifu wakubwa sana, lakini wakiwa katika maumbo yao yale yale. Nikaweza kushuhudia wale watoto wakiinua kile kitabu kisha wakimkabidhi Mungu Baba. Mungu Baba alivyoshika kile kitabu, kisha aliniambia mimi nisogee mbele yake, na akaniambia, tazama, tazama, tazama na uniambie nini kilichopo mbele yako. Nilipotazama nilimwambia Mungu Baba, ninaona ni kitabu, lakini ninaona maandishi ambayo siyaoni vizuri. Akasema maandishi hayo unayapata ndani ya macho ya hawa watoto waliokuja wamebeba kitabu. Nikasema amina. Basi Mungu Baba akasema kwamba nilisema kwamba kitabu hiki kilifungwa na maneno ya mwizi aliyoiba kukishusha duniani, yaani ya kishetani. Na siku uliyokomboa nilifungua kwa ajili ya kukitoa ndani ya lile sanduku. Kwa hiyo kuanzia leo kitabu hiki kilikuwa huru. Leo kinaenda kuingia ndani ya mwili wa mwanangu na kikafungue dunia na kikafungue vitu vyote vilivyofungwa duniani viko ndani ya hivi vitabu. Lakini akasema kwamba kila alichokiomba na kila alichokitaka kwa miaka yote Mungu alichukua akimwambia Mungu Baba. Na ndio maana mimi Mungu Baba nilisema furaha yako iko ndani ya hichi kitabu na maisha ya watu wote na watakatifu wako ndani ya hichi kitabu. Nikasema amina. Mungu Baba akaniambia, kisha tazama na uangalie watoto hao. Akakuuliza Mungu Baba, mwanangu, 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 mwanangu mpenzi, tazama uone siku yako leo imefika. Mimi Mungu ni wa ahadi, niliahidi kwa miaka mingi, lakini na ulikuwa ukiongea nikikusikia. Siku ya leo imefika, nimelazimika nifanye hivi kabla ya siku inayofuata, kutokana na vita na nguvu ambazo zinatafutwa huko duniani. Lengo ni kutokufikisha agano na lengo ni kutokufika kwa ndugu yako pacha wako Zumaridi wa mbinguni. Lakini kwa neema na sadaka zako umefanikiwa kumkomboa, na leo unaenda kukomboa watu wote waliofungwa, na unaenda kutakasika na unaenda kufunguliwa kimataifa pindi utakapoweza kuwafungua watu hawa na wako ndani ya hichi kitabu. Nikasema amina. Lakini wakati huo kile kitabu kilikuwa kinaendelea kuongea kwamba tusaidie, tufungue, tumechoka, tumekaa miaka mingi. Tulichokuwa tunashangaa, niliwasikia watakatifu wa mjengoni wakiomba. Kwa mara ya kwanza mimi niliweza kusikia hadi sauti ya Magufuli akiwa ndani ya kile kitabu akisema, hakika Mungu umeenda kututendea, hakika Mungu umeenda kututembea. Mimi unavyonirudisha duniani nitaenda kuwa mwaminifu na nitatenda kazi yako Mungu kwa uaminifu mkubwa, kwa sababu Mungu wetu duniani ameniokoa mpaka kuwa hapa leo. Kila mmoja alikuwa anaongea sauti kutoka kwenye kile kitabu. Basi Mungu Baba akasema, ninakuamuru kukisoma kitabu hiki kisha kiende kwa baba yako, na kitaenda kufungua kwa baba yako, maana yeye ndo mtawala na ndo mmiliki wa dunia. Nilifanikiwa kusoma yale maneno kupitia paji la uso na macho ya wale watoto wa Mfalme Zumaridi. Lakini nilichaajabu nilivyokuwa nikisoma, nilikuwa nasoma mimi, lakini sauti zinatokea za malaika wale ambao wapo katika umbo la Neema na mtoto niliyombeba. Kisha na nilikuwa naona kitabu kikifunguka kurasa moja moja. Na baada ya hapo niliona kikiingia kupitia kwenye kifua cha baba yangu Mfalme Zumaridi kulia, na kikiingia ndani. Mungu Baba akasema, tazama namna kilivyoingia, na utazame mbingu na utazame duniani. Niliona dunia yote Baba imefunguka. Niliona Dunia yote imefunguka. Kuzimu ilikuwa inapiga kelele, inalia kutokana na jinsi ulivyofunga anga la giza siku ya leo. Lakini nimeshuhudia kitu kikubwa Baba, kwa neema yako ninaamini na tumefika. Huwezi amini, baada ya kuambiwa angalia nini kilichotokea duniani, niliweza kuona watakatifu wote. Yani ilikuwa ni siku ya, ni kama ilikuwa siku ya ibada, tuko ibadani, tulikuwa tunaabudu kama kawaida, lakini ghafla nilianza kuhisi watoto kubadilika kwenye maumbo yao, yani huyo mtoto niliyezaa pamoja na Neema. Lakini baada ya hapo nilisikia kelele na mwano mkubwa wa kushangilia kwamba tumefika, tunaomba tupokee wageni. Wote tulivyogeuza shingo tuliweza kuwaona watakatifu wakiporomoka kutoka kwenye nyumba ya kule madhabahuni, wakija wanasema kwamba wametoka madhabahuni, yani madhabahu hii mpya uliotukwamia, kwamba na wao leo wamekombolewa, wamekuja kuungana. Sasa watu walikuwa wanashangaa na wengine wanakimbia, lakini Mungu Baba akasema hivi ndivyo ilivyo ninavyoenda kuwatoa. Lakini wa kwanza kushuhudia watakuwa ni hao waliokuwa hawaamini kwamba mimi Mungu nimefika, mimi Mungu nimefika. Na mwanangu alikuwa anasema kila siku kwamba nimefika na amefika. Kama nimeweza kufikisha jambo kubwa na kukabidhi vitu vyote na dunia kwa mwanangu, hakuna kitakachoshindikana. Ndivyo ninavyoenda kufanya. Watu hawa mtaenda kuwashuhudia kwa macho ya damu na nyama. Baba, nilishuhudia zoezi hilo na tuliwaona na tukabaki tunashangaa kanisa zima wote wamefunguliwa. Lakini tuliona tuko kwenye dunia ya tofauti sana, watu maelfu na maelfu wanavyogombania. Na kisha hapo Mungu Baba akasema, nitakuonesha ukuu wake pindi atakavyoenda na mume wake safari ambayo nimekuonesha, na wakirudi. Hapo ndipo dunia itakapojua kuwa duniani kuna Mungu mmoja na hakuna Mungu watatu wala wanne. Kwa neema wako nimeweza kushuhudia baba yangu Mfalme Zumaridi, lakini nimeonyesha kitabu kile kikiwa na maajabu na matendo makubwa, kikiwa kimeshafika na ukiwa umekabidhiwa, na nikiona kikifungua, lakini watu wa kwanza kufunguliwa ndio walikuwa wakina Dadi ndani ya kile kitabu. Na mimi nilianza kufunguliwa kwenye kile kitabu. Anasema Mungu Baba, hata huyu mtoto alitoka ndani ya hichi kitabu. Na ndio maana nikasema hakuna atakaye kugusa, hakuna atakayeshika kuanzia leo, umefunguliwa duniani na umefunguliwa mbinguni. Nikasema amina. Lakini nikakuona ukiwa katika ile hali sasa ya umbo lako Baba, ukiwa una furaha, ukiwa umependeza ndani ya lile gauni na klauni yako, lakini ulikuwa ukitembea ukiwa unalinga sana, ukitembea ugusi ardhi. Na hapo Mungu Baba akasema ndivyo Mungu anavyoenda kutenda kazi duniani. Hawezi akatenda kazi akiwa anakanyaga ardhi, bali atakuwa juu ya ardhi, na hapo ndipo anapoenda kufanya kazi, maana mbingu na vyote vilivyopo ni mali yake, ni mali ya Baba yangu Mfalme Zumaridi. Ninakupenda Baba yangu kwa neema na utukufu wako. Hakika mimi nimekushuhudia na nimekuona, na hata sasa ninaendelea kukuona.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.